Naitwa Gula Muomari Mpolahu, ni mwenyekiti wa stendi ndogo maduka 30 mkoa wa Tabora. Changamoto iliyopo hapa, taarifa yoyote ya serikali huwa inakuja kimaandishi, haswa kwa wadau wao wafanyabiashara. Lakini leo hii taarifa iliyokuja hapa haikuwa na maandishi yoyote. Taarifa imekuja, tunaweza tukatumia lugha ya kusema kihuni. Amekuja mheshimiwa mkurugenzi siku ya Jumapili akaonana na mtoza ushuru wa eneo hili. Baada ya kuonana na mtoza ushuru wa eneo hili, alichokifanya yeye ni kumpa agizo mtoza ushuru kwamba kuanzia Jumatatu ushuru utabadilika. Kubadilika vipi? Si kwamba umepanda, ila kila gari itakapoingia na kutoka italipa ushuru. Itapokwenda safari yake, ikirudi, ikiingia, inapotoka ilipe ushuru. Hiyo imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wasafirishaji, kwa sababu gharama za usafiri zimekuwa ziko juu, hawapati chochote. Kwa hivyo wameamua ili wapate mstakabali wa kusaidiwa jambo lao, ni bora wasitishe huduma. Kwa huduma leo wameamua kusitisha. Huduma hii kusitishwa ilianza jana baada ya magari kujirudia yaende safari zao. Kilichotokea ni kwamba askari wetu wa jeshi la akiba walifunga kamba yao pale kwa maana ya kuzuia. Kilichotokea baada ya hilo, alikuja msimamizi wa usalama barabarani ambaye ni DTO. Kiukweli madereva wangu walikuwa wamekosea, kwa sababu wale abiria tayari walikuwa ndani ya magari, ina maana umeshaingia mkataba na abiria. Kwa leo hicho ndo wamechokiogopa. Jana ililazimika waende kwa kutolewa agizo la kulipa ushuru wa mara ya pili. Kwa leo wakasema hapana, hakuna tunachokifanya, hatuhitaji kuingia mkataba na abiria. Kwa hawajaingia mkataba na abiria mpaka pale mkurugenzi atakapokuja kuwafafanulia hili na pia kuwapa angalau muda. Ombi letu, nimeomba kwa mkurugenzi na msimamizi wa stendi Bwana Kijumbe atupe muda wa hili. Hapo awali tulikuwa tunalipa ushuru shilingi 1000. Wakati ushuru unapanda tuliletewa matangazo ukuta mzima wa maduka 30. Baada ya mwezi huu, mwezi unaokuja tutalipa ushuru shilingi 2000. Wasafirishaji, yani watoa huduma, waliliridhia lile jambo, na kweli ilipofikia hatua ya kulipa hiyo tozo ya shilingi 2000 hakuna aliyepinga. Sasa kwa hili kwamba gari kila inapoingia na kutoka ilipe ushuru, basi hili nalo lingeletewa taarifa, alafu sisi viongozi, mimi ni mwenyekiti, kuna katibu, kuna mwenyekiti msaidizi, tungekutana na uongozi, jamani, kwa hili sisi tuna changamoto 1 2 3. Leo hii imeonekana ushuru huu kuna mabadiliko stendi ndogo ya maduka 30 mkoa wa Tabora. Lakini Tabora kuna stendi tatu, kuna stendi kubwa, kuna stendi ya zamani na hii stendi ndogo maduka 30. Sasa hilo ndilo changamoto kubwa kwa watumiaji wa stendi hii.
Urambo na kwingine kokote. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Peter Nikodem, maarufu Upanga wa Gideon. Sasa unajua ili swala limekuja. Kwanza huyu mtu ambaye ameleta ili pendekezo unaona kama vile kaja kutuvuruga. Kwa sababu tumefanya kazi muda mrefu kukiwa na amani, tunalipa shilingi 2000, mtu anafanya kazi kwa uhuru na serikali imeingiza mapato hela nyingi tu kwa ushuru wa shilingi 2000 bila kelele zozote. Na sasa inapokuja ghafla kwamba tulipe na sio shilingi 4000, ina maana ukienda ukirudi 2000. Ukienda ukirudi unatandikwa 2000, ukienda ukirudi unatandikwa 2000. Yani kwa hali halisi tulionayo, yani ni ngumu sana kwamba mtu utaweza kumudu uendeshaji wa chombo chako, uendeshaji wa familia na mambo mengine. Yani utakuwa unafanya kazi ya kulipa tu ushuru, unabaki na shilingi 500 mfukoni. Sasa watoto wangu hawezi kula shilingi 500 mfukoni. Kwa hiyo serikali, tunaomba serikali liangalie kwa upana zaidi hili swala ili tuweze kunusuru. Unajua kuna watu wengi wanahangaika huko, abiria na nini, tuweze kunusuru familia zetu na abiria wengine, tuweze kuendelea kufanya kazi. Maana tulikuwa tunafanya kazi tu vizuri kwa ushuru wa shilingi 2000 na wala hakuna Hakukuwa na kelele wala manunguniko, na serikali ilikuwa inaingiza. Kwa hiyo ila shilingi elfu, ukienda ukirudi 2000, ukienda ukirudi 2000, inatuumiza, itatuumiza. Watu tutashindwa kuendesha familia zetu, tutashindwa kutoa huduma kwa jamii, watu watapaki vyombo vyao, tutateseka sote sisi na jamii yote tutahangaika. Kwa hiyo tunaomba serikali iliangalia kwa upana, kwa jicho la tatu, sio la pili. Naona la pili limefeli, waongeze la tatu waliangalie kwa upana. Asante sana. Bado mafuta yako juu. Sikiliza, bado mafuta yako juu, hafu nauli iko pale pale. Umeona? Nauli iko pale pale, mafuta yamening'inia kwenye mkaratusi juu. Halafu bado tena kile kidogo ambacho tumekiminya kwenye mafuta, mtu unaenda kwenye mteremko unazima, unabaki neutral ili kubalance uweze kupata hata 2000 ya kurudi nayo. Halafu bado una subiri, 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 subiri. Halafu bado kile kitu ambacho umekibalance kwenye kupiga neutral gear, mtakuja pale umeserereka kidogo, bado tena serikali inataka itunyang'anye tena, familia zetu zitahangaika na watu wengine watahangaika. Tunaomba waliangalie kwa jicho la tatu.
Naye pia kula kwake lazima aweze kupata abiria ambao wanapata usafiri. Kwa upande wake anadhani leo msosi utakuwaje? Dada, unaitwa nani?
Naitwa Glory Lema.
Glory, wewe kula kwako lazima upate abiria ambao wanasafiri. Sasa hii leo kuna mgomo, inakuwaje na hii changamoto itakuathiri kwa kiasi gani?
So inaniathiri peke yangu, imetuathiri wote, kuanzia dereva, kondakta, mimi mwenyewe, wananchi wenyewe toka asubuhi wanateseka na watoto wako hapa, wazee wengine wana wagonjwa, wengine wanaenda msibani hawajapata usafiri kwa kweli. Na licha ya hivyo, nasikia asubuhi amekuja mkurugenzi. Kwa kweli kauli aliyoitoa sio rafiki na wala sio kauli ya kibinadamu, kwamba pakini tu vyombo vyenu, njaa zikiwauma mtatoa tu vyombo. Hiyo sio kauli rafiki, sio kauli rafiki. Na mimi kama ni agent, mimi sio conductor, ni agent. Mimi nakata tiketi hapa, mimi najua hesabu ya gari ya ice, mimi ninaomfungia, hela ninayompa najua, ushuru ninaokata, maana ushuru naukata mimi mwenyewe ninatoa. Jamani, kwa kweli wanahangaika sana madereva. Mtu anakuja anatoka huko asubuhi, kweli nitamjazia gari, anatoka huko ana abiria watano, ice nzima, alafu anafika tena hapa anaambiwa tena akate ushuru wa 2000, na njiani huko pengine ameacha hela hapo hapo. Ukikutwa na kosa kidogo, faini na kuhusu. Kwa kweli wanateseka. Yaani kwa kweli kwa sisi, unajua kwa mtu ambaye hujamiliki hivi vyombo au hujapitia tu haya mazingira, unaweza ukaona simple tu, lakini ni hali ngumu. Wana hali ngumu madereva wetu, wana hali ngumu ngumu.
Kwa upande wako wewe kama agent sasa unatamani au unahitaji kitu gani kifanyike ili kuweza kuwarahisishia madereva na waendelee kufanya kazi?
Mimi naomba kama mkurugenzi, maana ndo kama baba yetu labda wa kutulea hapa, angekaa kwanza na madereva wake, makondakta, akaongea nao, akajadili nao. Wakilipitisha wenyewe, wakiliona sawa waendelee, lakini wasipoliona sawa pia wana uwezo wa kufanyaje, wa kukataa, kwa sababu ukiangalia sio stendi tatu, kuna stendi nne, kuna stendi kubwa hii hapa, kuna stendi hii hapa, kuna stendi ya zamani na Isevya tena kuna stendi. Lakini ukiangalia ni kama stendi mbili hapa na stendi ya zamani. Stendi kubwa pia wanapakia Nzega, wanapakia Sikonge, wanapakia Urambo, lakini ushuru wao hawajapandishiwa. Au tujue labda meneja wa stendi kubwa kule na hapa ni tofauti. Kwa maana kama meneja ni mmoja, ni lazima hata katiba si lazima iwe moja. Lakini tunaona kama kuna katiba mbili, labda msimamizi wa hapa ni tofauti na anayesimamia stendi nyingine.
Tulijue.
Tulijue ndio wangekaa na sisi wakatueleza, bwana, mimi nikiwa kama meneja wa hapa, mimi nataka kila gari ikienda ikirudi mwe mnatoa ushuru, kila gari ikienda ikirudi. Lakini haiwezekani stendi moja meneja mmoja, ile kule mnaiacha, mnatumia stendi mbili kulipa ushuru kila ikienda kila ikirudi. Huo ni ukandamizaji na ni unyonyaji. Alafu kama wameona kama kuna hapa kuna wanyonge fulani, kila wanachoambiwa wao waga wanakubali, kila wanachoambiwa wanakubali.
Na ndio maana madereva wameamua tuwe tu kitu kimoja. Leo tukae tu tugome ili wajue na sisi nini tuna nafsi.
Tuna umuhimu na sisi katika familia serikali.
Kwa kweli.
Nikushukuru sana. Lakini kuna wadau mbalimbali ambao unaeleza namna ambavyo hali ilivyo.
Kuna abiria hapa.
Kuna abiria mmoja anaeleza yeye kwa upande wake changamoto hii ya mgomo wa mabasi madogo kwenda katika wilaya mbalimbali za hapa manispaa Tabora ama mkoa wa Tabora, anaelezaje? Mzee, unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Kapongwa Juma.
Wewe kama abiria, hii changamoto ya mgomo wa usafirishaji wa mabasi unakuathiri kwa kiasi gani?
Yaani imeniathiri eneo kubwa sana, hususan katika nafsi yangu, kwa sababu hapa unaponiona hapa nakwenda, kuna mzee wangu amefariki kule Sikonge, ndio nilikuwa nawahi kwenda mazishini. Cha ajabu unafika hapa kunakuwa na mgomo, na nauliza sosi iliyopo, mkurugenzi kaja hapa. Baada ya kuja hapa majibu anayoyatoa hayafanani na Watanzania, kwa sababu kulitakiwa kabla hujapitisha hiyo tozo, inatakiwa ukutane na wale wadau wakueleze mapungufu ya kazi yao, hali halisi ya kazi yao.
Naam.
Unajibu ujibu kwamba njaa yenu itawauma. Kwa hiyo na mimi njaa yangu leo inaniuma hapa ya kufiwa baba yangu, iniume hapa.
Si ungwana.
Huu kweli ni ungwana? Kama ndio serikali ya Samia ndio inaagiza hivi,
Inasikitisha mzee.
Naam.
mama mzuri mwenye roho nzuri mwenye huruma, leo mtu mmoja anawaharibia eti mkurugenzi. Saenda akafanya ukurugenzi kwao huko kuliko kuja kutupa mateso sisi.
Naam.
Mimi nakwenda kwenye kilio sasa, niende kwa mguu Sikonge.
Naam.
Kwa kweli nimesikitika. Naomba akutane na wadau kabla, muongee nao kwa namna yoyote ile ili mpate mwafaka. Asubuhi kumekucha gari. Kuna siku moja kulikuwa na nini kule, unani wote wa viaisi walienda kule wakalimaliza jambo, wakaja hapa tukaanza safari. Sasa saizi umeisha ondoka, sijui tunaendaje.